Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tumepata habari nzuri, habari nzuri kuhusu mambo yale ya michezo. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Lakini katika habari ya leo tu tunaweza kutanguliza pole kwa mchezaji Gadiel Michael. Mzee wake Gadiel ameshafariki dunia siku ya leo asubuhi. Leo ni majonzi tele kwa wachezaji wa Simba pamoja na mashabiki wa Simba wakimsindikiza mchezaji wao Gadiel Michael ambaye amefiwa. Hatuna mengi zaidi ya kumpa pole, nasi Mungu amempenda zaidi, nasi tulimpenda na tutafika nasi tupo nyuma tunakuja huko alikoelekea baba wa Gadiel Michael. Baba wa Gadiel Michael amefariki dunia, lakini hajafariki kwa corona, amefariki ugonjwa wa kawaida tu, sio kwamba corona. Okay, kitu cha kwanza ni kama hivi tunaleta habari leo. Tumepata habari nyeti, habari inayofurahisha kwa wanamsimbazi Simba Sport Club, ambayo inaonekana kwamba kuna mchezaji wao nyota mkuu ambaye anaitwa Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi inasemekana kwamba mpaka sasa hivi yupo katika hatua hizi za kuja Simba Sport, na ameweka kwamba mchezaji wa Simba ni kwamba amekuja Simba Sport Club, na imeeleweka kwamba Emmanuel Okwi ni mchezaji aliyeweka historia katika Simba Sport Club kurudi mara nne mfululizo. Hii ndio ya nne, lakini mara ya kwanza alivyosajiliwa, mara ya kwanza kutoka Uganda alikuja Simba akiwa mdogo. Mara ya pili ndivyo alivyoenda kule akarudi akaja Yanga. Yanga kidogo wakamchukua akacheza kama miezi mitatu, hapo baadaye akatengenezewa figisu fulani akaondolewa Yanga akaja Simba. Ya tatu ndo ile alivyokuja sasa hivi msimu huu uliokuwa naisha, alivyoenda Misri miaka miwili, na ikiwemo kwamba Okwi aliweza kuifikisha Simba katika hatua ya robo finali ya mabingwa, na lakini sasa hivi akiwa Misri Okwi amerejea tena Simba Sport Club kwa kauli kama hizi tunazotaka kuziongea. Okwi ni mchezaji ambaye ameweka historia kurudi mara nne Simba Sport Club, lakini imeeleweka kwamba Emmanuel Okwi amekuwa akishauriwa sana na mke wake kipenzi, mama watoto wake, kwamba arudi katika timu klabu yake ya Simba Sport Club. Maana inaonekana kwamba akirudi Okwi katika timu hii ya Simba Sport Club inaonekana kwamba anakuwa vizuri kisaikolojia pamoja na kuwa vizuri kimaisha, yani kwamba pesa anakuwa nazo na furaha anakuwa nazo, kuliko akienda kwenye timu zingine Okwi anakuwa anapiga benchi, lakini anakuwa sio Okwi yule anayefahamika na heshima zake akiwa Simba Sport Club. Kwa mama watoto, yani mke wa Okwi ndo ndiye aliyemrudisha Okwi tena katika Simba Sport Club. Kama mnavyojua kwa mama watoto, yani mwanamke ana nafasi kubwa ya kumshawishi mume wake, yani ana nguvu sana ya kumshawishi mume wake yoyote yule. Ndio maana nasema mwanamke ndiye anayemfanya mwanaume aweze kuendelea au asiendelee endapo akawa na akili au asiwe na akili. Kwa katika hiyo ina maana mke wa Emmanuel Okwi kamuona kwamba Okwi akienda kwenye timu zingine anakuwa sio Emmanuel Okwi yule anayeheshimika kama anavyokuwa katika klabu ya Simba Sport Club. Habari hiyo imeonekana kwamba Okwi mwenyewe akimfurahia mke wake kumrudisha Simba Sport Club, naye arejea Emmanuel Okwi. Habari kwa undani zaidi tunaifuatilia na tukifuatilia tunawaletea tena katika Vumbua TV au Fabidigo TV Breaking News inayokuja, Emmanuel Okwi kurejea Simba Sport Club. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.